Musi anapuliza kipenga kwamba kuna namna mpira ukuchezwa vile ambavyo inapaswa. Haya, wako ndani ya box. Jamila Rajabu Mnunduka ana wipe, wanaochukua mpira kwenda nao kati. Hii maana yake nini? Bilo Queens wanatakiwa kufanyaje? Jumanne Kesi ni kama mchezo rahisi tu kwao, hakuna shamra nyingi sana. Mwenyewe kocha haelewi. Ibrahim
Mpira mrefu ambao ulipigwa kwenye eneo la 18, wakatazama namna ambavyo walikuwa wamejipanga, lakini hawakuwa watulivu.
Lydia ameiweka chini chini, amefika gonga back heel. Winfrida, bao la pili kwa JKT Queens. Kufungwa ni swala la muda tu kwa Bilo. Wamekuwa muda mwingi wakijitahidi kuwazuia, lakini hawazuiliki, kama ilivyokuwa kwa Jamila Rajabu Mnunduka. Anang'aka, anawaka kocha Ibrahim. Na hili ni bench la JKT Queens kwa upande wa mashabiki juu kule. Pasi nzuri toka kwa Asha Rajab, amini Rashid Mlangwa. Finishing nzuri ya Winfrida.
Winfrida mguu wake unajua ni sehemu gani ya kuweka mpira. Nafasi kama hizi ni ngumu sana kumwona akipoteza, na ni mara kadhaa nimesema miongoni mwa watu wa kuchungwa sana.
Stumai anacheza na Donisia. Imeinuliwa pasi ndani ya boxi. Winfrida imegonga mwamba, anatafuta tena golikipa usalama wa Bilo. Winfrida, bao la tatu kwa JKT Queens. Anaambia nawaona, nawaona, nawapima kwa darubini, anawaonesha katika umbali ule, anawaambia yes, I see you, I see you guys. Shabiki wanaonekana kuwa na furaha sana.
Ubora wa safu ya ushambuliaji ya JKT Queens unaendelea kuthibitishwa na wale ambao wamekabidhiwa jukumu la kufunga. Wao wanafunga tu, lakini wanathibitisha tu kwamba wao ni mabingwa. Wanapocheza na bingwa, unafanya makosa, lazima wakuonyeshe kwamba wao hawakubahatisha kuwa mabingwa.
Sara Joel njaza cross ile, lakini wako pale Tausi na wamejiweka salama. Pigo la kona. Je, watatoka salama ama itakuwa vipi? Stumai Abdallah Athman anaingiza cross ile na kaa kwenye kamba. Wow! Chuma ya nne wanaandika JKT Queens. Kulikuwa na deflection hivi kama, lakini haiepushi kusema kwamba JKT Queens wameandika bao la nne. Wanawekwa kwenye tafakari kubwa mno Bilo Queens. Haijawa siku nzuri, wamekuja vibaya, wamekuja siku ngumu.
Ubora mzuri wa Stumai Abdallah kujua ni namna gani ambavyo anaweza akapokea mpira kwenye eneo ambalo lilikuwa limeacha wazi kabisa, kwenye eneo la 18 aliingia ndani. Stumai Abdallah akatazama tu namna ambavyo anaweza kaupeleka kirahisi mpira kwenye kamba. Unaweza ukasifu ubora wake, lakini pia ukasifu kila ambacho alikuwa 25 26.
Gladness shindwa kufikia mpira kwa mafanikio. Asha kwa mara ya tano anakwenda kuanzisha mpira kati, wameshachukua tano. Asha Rashid Mlangwa naye hajakubali kutoka patupu katika kalamu hii, anaangalizia kwa mbali, anachungulia, hataki tena kuonekana.
Namna ambavyo alitengenezewa nafasi nzuri, yani pale alibaki yeye tu kufanya hiki ambacho amekifanya, na amefanya kwa sababu nafasi kadhaa alitengenezewa, lakini alikosa. Hii hakuhitaji kufanya makosa, aliupiga mpira kwa nguvu, lakini goalkeeper aliucheza, lakini kwa bahati mbaya
Kwenda kuanzishia na kona ile, kibendera kimekung'utwa, ishara ya kwamba kuna faul ilifanyika. Ada Lois Alia ameinua mpira ule, nachezwa heda ile, bado Mitoga. Asha anaitafuta, Asha! Yes! Bao la sita wanaandika JKT Queens, na anaangalia kwa kuchungulia Ibrahim Mulumba. Yuko hoi binta bana Mina Rajab Musa anakubali lakini haamini. Bao sita kwenye wavu. Anatafakari kesi, anahitaji zaidi ama inatosha.
walichokifanya ni namna ya kuweza kutumia tu makosa ambao wanawafanya Bilo, Namna ambavyo wanakaa kwenye eneo moja wanashindwa kufanya marking nzuri. Kile ambacho wanakifanya JKT Queens ni kuthibitisha kwamba wao ni mabingwa, na mechi kama hizi huwa wanazifanya vizuri kama ambavyo wanatamani kuweza kuzifanya vizuri.
Zimeisha namna hiyo dakika 90 za mchezo wa ligi kuu ya soka wanawake. Ameruhusu mabao 6 Amina Rajab Musa,